Sasa kuna watafiti wamesema kwamba ukitafakari kwa kina, dini ina mchango mkubwa katika kudhibiti maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Mm. Mm.
Yaani wale watu ambao wanazingatia kweli imani yao
Mm.
na hali kadhalika pia wakazingatia tabia njema za maisha yao, virusi vya ukimwi havipati nafasi.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo unaona kwamba katika nchi zile ambako imani imesimama kwelikweli, maambukizo ya virusi vya ukimwi ni machache. Kwa mfano, nchi za Afrika Kaskazini, nchi za Uarabuni hapo Mashariki ya Kati, nchi za Amerika ya Kusini, japo sasa kidogo inaanza kupanda, ilikuwa nadhani inaanza kupanda kidogo maambukizo yake, nadhani pia kuna ulegevu pia wa kiimani, na baadhi ya nchi za Asia maambukizo madogo sana, kwa sababu watu wanashika imani yao, wanashikilia imani yao vizuri. Pale ambapo watu hawamwamini Mungu na Mungu hayumo katika nafsi zao, au wakamkataa Mungu moja kwa moja, maambukizo yamekuwa makubwa sana. Hila kwanza ambalo watu wanatuambia, na mimi naweza kuwathibitishia hilo sababu nimefanyia utafiti. La pili ambalo nasema tumewekeza mno nguvu zetu katika matumizi ya kondom, ambaye ni mwokozi mlaghai, katika kufikiri kwamba kondom itaondoa tatizo la maambukizo ya virusi vya ukimwi. Watengenezaji na mashabiki wa kondom wanasema kondom inaweza kupunguza maambukizo ya virusi vya ukimwi kwa kiwango cha 95%. Maanake ni kwamba tumewekeza nguvu katika mkakati usio sahihi.
Mkakati failure.
Fake.
Mkakati fake.
Fake, mkakati fake. Na mimi nitakuthibitishia kwamba pale ambapo nchi au serikali zimehamasisha watu wake kutumia kondomu kwa wingi, kwa mamilioni, ndipo pale ukimwi uliposimama.
Mm.
Hakuna, niwape upendo, hakuna nchi duniani ambako matumizi ya kondomu yamekuwa makubwa kama nchi za kusini mwa Afrika. Hakuna. Lakini huko ndiko ukimwi ulikokaa.
Mm.
Na mimi nina takwimu hapa, ngoja niangalie hapa. Ngoja niangalie kidogo hapa. Inasema iko wapi ile karatasi yangu ile? Inazungumzia kuhusu Afrika Kusini, nadhani Afrika Kusini ambayo ndio inaongoza katika maambukizo Afrika, Ndio Afrika Kusini ambako ndio inaongoza kwa maambukizo ya ukimwi, ya virusi vya ukimwi, watu milioni 7.7 katika milioni 20 tulizosema ya Afrika Mashariki, Mashariki mwa Afrika na Kusini mwa Afrika, milioni 7.7 peke yake wako nchini Afrika Kusini.
Mm. Milioni 7
Lakini Afrika Kusini wanaagiza makondomu zaidi ya bilioni kila mwaka. Kuna mtu fulani wameandika mahali fulani, kuna nasoma kwamba una bilioni 30 nadhani, milioni 30 kwa ajili ya Afrika peke yake.
za
Ilikuwa ni mwaka 2018, kondom zilizoagizwa kwa Afrika ilikuwa ni bilioni 23 kwa Afrika nzima, sio moja.
mm. Sasa hiyo ni nini? Ni container.
Sio moja. Haya ni makontainer.
Sukuma kwa
Containers ya condom.
Huwezi kuyainua.
Eh?
Ilikuwa bilioni ngapi? Bilioni 23.
Bilioni 23 kwa Afrika kwa data za mwaka 2018.
Okay, 23. Nimesoma mahali fulani bilioni 30.
Mm.
Ile manake penginepo labda inawezekana ikawa ni takwimu za hii ni 2018.
Yeah, juzi ile 18 sio? Okay. Sasa wanasema au wanasema kulikuwa na gap, yani katika hizo ulizosema wewe kulikuwa na gap, yani kulikuwa na upungufu wa kondomu bilioni 3.
Mm. Mm.
Sasa watu ndio wakawa wanazidi.
Unaona? Kwa hiyo wanasema kwamba ndio tumeagiza bilioni
Sasa mimi eh, eh,
mnanisikia bilioni, sio milioni, bilioni 23, na katika hizo wanasema pana upungufu wa kondomu, wangehitaji zaidi bilioni 3.
eh, eh, eh.
Sasa Wewe niambie.
Sasa ngoja kwanza nikwambie, je, lakini huko ambako kondomu bilioni 23 na kuna upungufu wa bilioni 3 ndiko ukimwi ulikosimama.
Na unaenea.
Kwa maneno mengine, kuna uhusiano wa dhahiri kabisa kati ya matumizi ya kondom, kati ya kuhamasisha matumizi ya kondom na kuongezeka kwa virusi vya ukimwi.
Pako.
Huu uhusiano wala hatuwezi kukataa. Kama kuna mtu atabisha, tuko tayari kujitetea. Kujitetea. Na mtu mmoja ajabu sana anasema mahali fulani, nimesoma fulani, anasema moja ya mkakati, ngoja nisome kwa Kizungu, wameandika hivi: major challenges exist in maintaining the decline rates of HIV infections. It is imperative that structural, behavioral, and biomedical interventions are evidence and rights-based, are non-discriminatory and gender transformative. Furthermore, the programs should aim to decriminalize sex work, men who have sex with men, and reduce intimate partner violence. As this impact on HIV prevention efforts, ideally, access to comprehensive sexual reproductive health services for HIV prevention should focus on maximizing on coverage of interventions. Sasa hii mimi nimetoa leo katika kompyuta. Sasa bahati mbaya, mwaka gani ule alipokuwa George Bush madarakani kule Marekani, alisema matumizi ya kondomu kule Marekani yanaelekezwa. Huyu anasema tuondoe sheria zinazozuia vikwazo vinavyozuia watu kujifanyia ngono mwanamume na mwanaume au malaya, masharati, maprostitute, masharati, yani mbio na mbio, yani mtu anafanya, anasema barabarani anajiuzia mwili wake, huyu ruksa.
Mwanamke kwa mwanamke.
Sasa President Bush anasema, President Bush message is reflected in, no, nimesoma huku juu, that lower HIV in areas in all places that have lower HIV AIDS prevalence in the world. Condoms are promoted only to those that are intemperate. Kwa condom zinahimizwa kwa watu wasiojiheshimu.
Ala.
Intemperate, yani watu wasiojitawala, wasiojitawala ambao miemko ya kingono ikisimama tu tayari na wenyewe wanakwenda nini ndio. Watu gani hao? Amewasema hapa prostitutes or sex workers. Hawa ndio wana hatari kubwa ya kuambukiza virusi vya ukimwi. Hawa wanatuambia sisi katika Afrika tuondoe sheria zinazozuia uasherati.
Iwe tuwe huru.
Wawe huru, wawe huru.
Yaani uasherati uhuru.
Liwe ni jambo tu la kawaida.
Huku Bush anasema ukiruhusu hayo ndio unaongeza viwango vya maambukizo vya virusi vya ukimwi. Alafu pia vile vile amesema mwingine hapa, anasema drug injectors. Alafu injecting drug use, female sex workers, immigrant sex workers na kadhalika. Sexual intercourse between men, injecting drug use now. Na kwa mwingine anasema kwamba kuna maeneo, kuna sekta za watu ambazo ziko katika hatari zaidi ya maambukizo ya ukimwi, ya virusi vya ukimwi, amevitaja hivyo. Na sisi huku tunaambiwa kwamba moja ya mikakati ya kuchukua ni kuruhusu uasherati na watu wanafanya ngono kati ya mwanaume na mwanaume, mwanamke mwanamke. Je, kondom imepunguza maambukizo ya virusi vya ukimwi?
Sasa mwenyekiti, hili neno ulilolisoma hapa linanipa wakati mgumu kulitafsiri katika watu, aidha watunga sera wetu au wanaokubali kusaini hii.
Yeah.
Umesema kwamba kondom ipo kwa ajili ya watu
Ihamasishwe kwa ajili ya watu wasioweza kujishinda, waasherati na basi wasiojitawala ndio hao.
Yes.
Wasiojitawala, wasioweza kujishinda. Na Kimonge akatuambia imekuja kontena ngapi?
Sio kontena, milioni, idadi ya kondomu
Tena idadi.
Eh,
bilioni 23.
bilioni 23 zimeingia huku kwetu.
Afrika.
Maana yake sasa, mwenyekiti, tukiangalia huu mtazamo wa Rais Bush alichokizungumza, alafu tukiangalia namna hawa wanavyohamasisha matumizi ya kondom kwetu wa Afrika,
Mm. Mm.
Afrika.
maana yake sasa wanatuona sisi wa Afrika hatuwezi kujiheshimu.
Aha.
Ndio hivyo.
Sikutaka kufafanua, ila amekuja mwenyewe.
Maana yake hatuwezi kujishinda.
Tumekuwa madubu bwana.
Tupo tu hivi eh?
Ni hatari unajua, kutuhukumu vile sio vizuri
Hatari kubwa.
Mm.
Kwamba Afrika wana hawezi kutawala bwana.
Mbaya sana.
Pelekeni kondomu huko.
Lakini wao wanatuhukumu na ile hukumu sisi tunapokea, ndio kwa sababu tunapokea mzigo wenyewe eh.
Na sio tu tunapokea, kuna watu wanakinga mikono. Sasa wapendwa, hebu sasa unajua tunajadili hapa mambo. Grace hujataka kuongea, hujaongea leo. Unatuacha sisi wanaume tu tuseme hapa. Mwenzetu vipi?
Naona tu
Mambo hawana maambukizo mengi katika Tanzania ni wanawake kuliko wanaume. Nikaambiwa kwamba ni sababu wanawake mnapima kuliko wanaume. Wanaume wanagoma kupima.
wanaogopa kupima.
Kwa hiyo yani unajua wakati fulani kama umekubali kwamba kondomu si kinga madhubuti ya maambukizo ya virusi vya ukimwi, kwa nini sasa uipe kipaumbele?
Mm. Mm.
Na takwimu ambazo tumesoma hapa zimeonekana au zimeonyesha kwamba maambukizo, yani wanaoishi na ukimwi wamekuwa wakiongezeka mwaka hata mwaka kutoka milioni
Mm.
34.
34 mwaka 2011 kwenda milioni 35
Moja.
Mm.
mwaka 2013 na sasa ni milioni 37.
Mm.
Maana yake ukimwi duniani una maambukizo yanaongezeka.
Ongeza.
Mm.
Alafu anafika mtu anatuambia kwamba maambukizo ya virusi vya ukimwi yamepungua.
Imepungua.
Yanapunguaje?
Mm.
Yanapunguaje? Yaani Grace, nipe takwimu za Tanzania zile. Nipe takwimu za Tanzania.
Sasa wakati Grace anakueleza takwimu za Tanzania, umeuliza swali, aidha umejiuliza au umetuuliza, wanapokeaje? Sasa jibu lake ni kuna propaganda za kibiashara, lakini zaidi ya propaganda za kibiashara
Nitaka tu tungeuchukua mwaka hii takwimu za Tanzania zingetusaidia sana kama tungekuwa na takwimu za mwaka 2010 na 1983 wakati alipogundulika mgonjwa wa kwanza, na wakati ule ulipoanza mkakati wa matumizi ya kondomu, tukajua je, matumizi ya kondomu yanakwenda sambamba na kupungua au kuongezeka.
mm. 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 Mm.
Lakini kwa hakika kabisa walau takwimu hizi za juzi za tarehe 1 Desemba zinaonyesha kwamba maambukizo ya virusi Tanzania sasa ni yanasimama katika asilimia 5.1, na kuna mikoa inaongoza, na nitakwambia kwa nini inaongoza.
Mm. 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 Hiyo imewekwa rangi rangi.
Nitakwambia kuna mashirika yaliambiwa yaende kule shida.
Mm.
Njombe kwa mfano, kulikuwa na kampeni kubwa sana ya kunini
Tairi wanaume.
Mm.
kutairi kubwa sana, na kuna vishirika viliingia kule wanafanya camping, mambo kama yale. Yaani mtu mwenye nia njema na Tanzania aje kwetu tumwambie hila zilizomo ndani ya kampeni zifanyazo na baadhi ya mashirika ya nje na ya ndani. Kwa mfano Iringa sasa, kwanza zamani ulikuwa unaongozwa Kagera.
Mm.
Kagera sasa ni asilimia 4.8 kwa maambukizo, sio?
Mm.
Ilifuatia Dar es Salaam, nadhani kwa Kagera, Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa tuna 6.9%. Mikoa inayoongoza ni Njombe.
Mm.
Mkoa mpya kabisa.
Katika mikoa yote Njombe, watu ambao mimi niko naamini wana maadili wa Bena wale leo ni 14.8.
Mm.
Halafu Iringa akina Kamwene we be 9.1 maambukizo hayo, viwango vya maambukizo.
Ndio.
Mbeya pale pale tu nyanda za juu kusini wanataka tusipate chakula au sio mashuka kwa kuzalisha mazao chakula,
Mm. Mm. Oh, wakulima hao.
Ndio.
wanataka tufe njaa Tanzania.
Kabisa kabisa. Wana mpango huo.
Asilimia 9.0 wanafuata wengine. Hata mimi kule kwangu Ruvuma sio kuzuri sana, Asilimia 7.0. Shinyanga, wale rafiki zangu Wasukuma, asilimia 7.4. Halafu Rukwa, Posuta kule asilimia 6.2. Katavi na kuendelea. Hey, hii ni Zanzibar, mkoa wa Pwani au Pwani?
Mkoa wa Pwani.
Huu ni Pwani, asilimia 5.9.
Pwani nayo mbaya.
Mm.
Halafu unajua unanifurahisha sana. Mimi nilikwenda mji mmoja katika ziara zangu za ndani ya nchi, nilikwenda kamji kamoja kadogo sana hapa kusini mwa Tanzania.
Mm.
Kila duka nililoingia ni kama vile kondomu imekuwa sharti la kununua bidhaa nyingine.
Mm.
Unaona? Sasa nikapiga hesabu pale mahali wingi wa kondomu ulikuwa mkubwa mara 5 ya idadi ya watu wa mji ule.
Maana ukipigwa takwimu za kawaida zisizo rasmi, kila mtu mmoja atatakiwa kutumia kondom
Anazo kondomu 5,
zaidi ya 5.
lakini ndipo ukimwi uliposimama pale mahali.
Mm.
Sasa kwa nini tunasema vile kwamba kwa nini inaonekana kwamba matumizi ya kondomu hayajafaulu na hayatafaulu na haiwezi kuwa silaha madhubuti ya kudhibiti au kuondoa ukimwi kwa sababu za kisayansi.
Mm.
Moja, wenyewe wamekubali kwamba inapunguza maambukizo.
Mm.
Yaani watengenezaji wa kondomu na wasambazaji hilo wanalijua kwamba inapunguza tu maambukizo.
Maambukizo.
Nimeuliza swali, kupunguza maanake nini?
Mm.
Umesema kwa asilimia 95. Hii asilimia 5 hii ukitafsiri katika matendo na tabia ya mwanadamu inamaanisha nini? Kingine ambacho wanakitaja katika maambukizo ya virusi vya ukimwi, ukiangalia katika maeneo utakuta Ulaya kwa mfano maambukizo madogo, na huko wanasema pia kuna swala la kiwango cha elimu.
Mm.
Kiwango cha elimu pale ambapo uelewa ni mkubwa kuhusu matumizi ya kondom, kuna maelekeo ya watu kutumia kondom vizuri na kwa usahihi, na pale ambapo watu uelewa wao ni mdogo, basi matumizi ya kondom pia inakuwa sio sahihi.
Mm.
Na mkoa wa usishangae, basi ndio maana zimesogezwa kwetu sana, kwa sababu unajua kwamba kiwango chetu cha uelewa ni mdogo.
Mm. Cha uelewa.
Kwa hiyo patakuwa na matumizi makubwa mabaya ya kondom, hivyo kujihatarisha sisi kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi.
Mm.
Siku wakati fulani ukichukua kitabu changu kile cha Dumisha Utamaduni wa Uhai, ukurasa fulani, hii hamjachukua, nimeandika kondomu iko wapi?
Mm.
Ukurasa gani? Kondomu, simeshasahau sasa. Basi anyway, kuna sababu okay. Ukurasa 247, 247, 247, 247, aha, 253. Sababu 10 zinazofanya kondom kutokuwa kinga thabiti dhidi ya maambukizo ya virusi vya ukimwi. Sababu 10.
Mm.
Moja, ukaikuta.
Kondom nyingine huvuja kutokana na udhaifu wake.
Naam, tunaposema udhaifu wake ni kwamba kutoka kiwandani kondom haijatengenezwa kwa kiwango kinachostahili.
Mm.
Wanasema wenyewe reject, reject.
Mm.
Kwa hiyo reject, nani anakagua kwamba hii ni reject au sio reject?
Hii ni reject na hii si reject.
Shida. Ya pili,
Kondom zaweza kuharibiwa na mafuta, oil based lubricants.
mafuta.
Mm.
Sasa mimi nimesoma fulani wanasema mafuta yahimizwe. Oh. Mafuta gani yahimizwe? Kuna aina ya mafuta ambayo labda yanaweza kuhimizwa, lakini mengine si ya kuhimiza.
Mm.
Kwa hiyo oil based lubricants zinaharibu condom.
Mm.
Halafu
Tatu, kondom zaweza kupasuka wakati wa kujamiiana.
watu wa Zimbabwe juzi wamelalamika, kuna condom zimetoka China huko.
Mm.
Sasa mbona condom sisi wa Zimbabwe hazitutoshi?
Ala.
Wanazilalamikia kondomu za huko nchi hiyo huko, nadhani kuna ndio kutoka China zile kondomu.
Aha, sasa hapo swali la kizushi ni chache au
Nazungumzia kuhusu kupasuka.
Aha.
Maana kama mtu unavaa shati lisilo kutosha, si utapasua?
Ah, exactly.
Hata wewe mkakule nikikupa shati ambalo ni dogo kuliko mwili wako, si utapasua tu.
Eh, kweli kwa kweli. No. Namba 4, kondom zaweza kuteleza na kuvulika.
Na hii watu wamethibitisha kabisa kwamba Mimi nina mifano mingi ndugu ningeweza kukupatia.
Mm.
Tena ndogo vijijini. Watu walienda kwenye chini ya mkorosho huko, basi wakashangaa tu kwamba basi kondomu imebaki mahali pasipotakiwa.
Tano, kondom nyingine zimeharibika kutoka kiwandani.
Ndio zao bovu.
Sita, baadhi ya kondom zimepita muda wake wa matumizi.
Hakuna mtu anayesoma. Unajua nini, watu kwani wanao kondomu hajafika kijijini. Itoe kondomu Dar es Salaam, ipeleke kijijini kabisa kule. Inakaa katika duka. Halafu muda mrefu kwanza watu wanaangalia tu, nini kondom, kondom, watu wanaangalia mpaka inapotumika muda umekushapita.
Saba, matumizi mabaya ya kondom, kutozingatia kanuni za kuvaa na kuvua. Nane, hifadhi mbovu ya kondom kabatini, mifukoni,
Matitini, mike,
matitini, mikebeni na kwenye pochi.
yaani humu usiweke kondomu.
Sasa hapa mimi naona kwenye kabati ndo kidogo.
Kondom zinaharibiwa na unyevunyevu, majimaji na ile nini wanaita ni humidity, sio? Kwenye kaba ndio kwenye unyevu mwingi sana mle. Kwa nini sio mfukoni? Sababu tangu kondom inatakiwa ihifadhiwe katika mazingira ya nyuzi joto 25 centigrade. Joto lako la mwili ni nyuzi joto 36.
Imezidi.
Sawa? Kwa hiyo ukiweka mfukoni,
Imeharibika.
Unaharibu.
matitini, katika pochi.
Imeharibika.
Naharibu.
Tisa, hali ya hewa na mazingira yaweza kuharibu kondom kabla hazijatumika. Mionzi ya jua, joto kali, unyevunyevu, vumbi, hii umeizungumza hapo. La mwisho, hali ya msuguano kati ya tendo la ndoa wakati wa kondom ikitumika.
Nadhani tuachie pale.
Naam.
Tumwambie dada yetu Leonia awakaribishe wenzetu, labda wana dukuduku nao pia wanataka kuchangia. Sisi hii mada leo tumeianza tu, tunaendelea mada hii. Tumeianza, lakini kwa kweli ina ujumbe wa Desemba 1 ulitukera. Mimi ulinikera sana, ukanikasirisha. Nikasema lazima tuongee tu. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, sio? Baba anasema rais wetu.
Naam.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi nataka niseme ukweli. Sisi katika timu yetu ProLife Hub tuseme ukweli, tunakuwa wapenzi wa Mungu.
Naam.
Karibu.
Ili mioyo itulie. Wakati tunamkaribisha dada Leonia, tuko live kupitia ProLife Radio Maria Digital ambayo inasimamiwa na Emil Tibihika pamoja na kaka yangu Mwacha. Dada Leonia, karibu.